Naam, tukisonga mbele mtazamaji, gavana wa kaunti ya Busia Dr. Paul Otuoma ameunga mkono mipango ya serikali ya kitaifa chini ya uongozi wa Rais William Ruto ya kutenga afisi maalum kwa ajili ya wapinzani kwa kile amekitaja kama njia ya kipekee ya kukuza demokrasia nchini. Akiongea kwenye hafla ya sherehe ya Jamhuri iliyoandaliwa katika shule ya msingi ya Bujwanga, eneo bunge la Funyula, Dr. Paul Otuoma amesema kuwa serikali yake itashirikiana na serikali ya Rais William Ruto kwa manufaa ya kuwezesha wakazi wa Busia kunufaika zaidi. Aidha, kaimu kamishna wa kaunti ya Busia Kipchumba Ruto ametoa wito kwa viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Busia kushirikiana na kuleta amani na umoja miongoni mwa jamii za kaunti hiyo.
Presidential system, let us have official opposition, institutionalized. We institutionalize the office of checking the government in power. So on my behalf, I want to support that move, that we look into ways whereby we can mainstream how government is checked. And so those who want to check the government must not be seen or be categorized like they have no platform to do that. Because you don't expect Opiyo and I to do what Raila can. Or Kimani, is it called Ichung'wah, to do what Ruto can do? It can't be. So let us institutionalize those offices for posterity and not individuals. Ninaamini customer yetu ni mmoja, ni mwananchi. Hakuna mwananchi wa national government ama mwananchi wa county government. So what the county government brings, we must complement. What we bring, the national government must complement. And we want to build that together because we must make devolution work. The constitution says we'll have two levels of government, but it does not say that we should not collaborate. We must collaborate because this is about institutions. It's not about individuals. We are building institutions. Government is about the people. And the people of Busia are still the people of Kenya. So I want to urge you, those who have been sometimes peddling wrong notion that when you speak to so and so, oh, huyu ameenda, oh, huyu na wewe kwa nini usifikiria ule naye amechukuliwa? My party leader is still Raila Amolo Odinga. But now Ruto is the president. Na mimi lazima niletee watu wa Busia vitu. So don't misinterpret these things. Don't be petty about these issues. This will be Busia County government engaging the national government of Kenya. That is the kind of symbiotic relationship you'll see. And that's what I'm going to do.
Then there is the issue of the new county. Leaders have also emotionally talked about the new county being proposed. What I know about Busia is the most cohesive county in Kenya, devoid of violence, devoid of politics, bad politics. Please, as leaders, let us have that freedom of speech without name calling, without splitting our people. We'd like to have our people to remain cohesive, in harmony, in amity within our county. So, and we are leaders, we must push forward that cohesiveness and harmony.
Naam, kutoka kaunti ya Busia, shukrani sana mwanahabari wetu Robert.